Naam, swali la pili ambalo kwamba limekuja kwa njia ya pembeni. Samahani, hili halikuja kwa njia ya pembeni, lakini lilikuja kwa njia ya simu, yani watu wanapiga piga simu kuuliza. Kwa hivyo nimeona bora pia nilizungumzie hapa kidogo, ingawa tumechelewa kidogo, lakini si sana. Ikiwa maadmin walifikisha leo, inshallah watu watapata faida. Ni hii masala hii, funga hii ya Ashura, kwamba imetokezea mara hii Ashura ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo je, lazima watu wafunge na Jumamosi kwa yule ambaye kwamba hakuwahi kufunga jana Alhamisi au vipi? Namna hiyo, swali liko hivyo, unakuwa unauliza watu. Kwa hivyo ningependa kulieleza swala hili kama inavyofuata. Kwanza, hadithi ambazo kwamba zimethibiti kutoka kwa Mtume SAW sallam ni kufunga siku hii ya Ashura ama peke yake siku 10, sio tarehe mwezi 10, yani kwa leo ilikuwa ndio Ijumaa basi, au kufunga tarehe 10 na tarehe 9, yani jana Alhamisi na leo. Hivi ndivyo ambavyo imethibiti katika hadithi ya Mtume. Na kuna hadithi nyingine ambayo kwamba imesema kwamba ikiwa mtu ama afunge mwezi 9 na mwezi 10 au mwezi 10 na mwezi 11. Hadithi hiyo ipo, lakini Sheikh Said Qanubi anasema ni hadithi dhaifu. Katika wapokezi wake kuna mpokezi dhaifu na mpokezi majhul alikuwa hajulikani, mpokezi mmoja hajulikani na mwingine dhaifu. Kwa hivyo ni hadithi dhaifu. Kwa hivyo hadithi thabiti iliyokuwa imethibiti kutoka Mtume ni hiyo kwamba mtu afunge tarehe 9 na 10 au afunge 10 peke yake. Hilo upande mmoja limaliza. Lakini kuna masala haya kwamba imetokea hii siku mara hii imekuwa ni siku ya Ijumaa, na kuna hadithi nyingine kwamba tusifunge Ijumaa peke yake. Sasa vipi? Ndio nasema kwamba masala haya hapa kuna khilafu ya maulama kwamba ikitokea siku ya Arafa au siku ya Ashura, siku ya Arafa au siku ya Ashura imetokezea kwamba ni siku ya Ijumaa, itajuzu kufunga peke yake? Maulama wengine wanasema naam, itajuzu kwa sababu hafungi huyu kwa sababu ni Ijumaa, anafunga kwa sababu ni Arafa au anafunga kwa sababu ni Ashura. Hafungi ile Ijumaa, ile kataza kufunga ile Ijumaa peke yake. Na hii ndio kauli sahihi kama alivyosema imamu wetu Sheikh Said Qanubi. Lakini kuna kauli nyingine hiyo kwamba ikitokea hivi kwamba afunge na siku ya nini, afunge na siku ya 11, kwa sababu ile hadithi ambayo iko mbali haihusiani na maudhui hii kwamba mtu asifunge siku ya Ijumaa peke yake, ama kwa siku peke kabla yake au siku baada yake. Wamechukua hadithi ile pia wengine wakileta hapa, lakini kama unavyoona si masala ya kukubaliana. Kwa hivyo atakayefunga kama alikuwa hakufunga jana akafunga kesho, akitaka kufanya hivyo atakuwa akajitoa katika khilafu za maulama. Lakini alikuwa hakufunga pia hakuna kosa insha Allah tabaraka taala. Na hiyo kama nilivyokuambieni ndiyo kauli sahihi kwa mujibu alivyosema imamu wetu Sheikh Said ibn Mabruk al-Qanubi a'azzahu Allah taala. Kwa hivyo jawabu ni hiyo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.